Sleepless Beats.
Saa 7 za mchana simu yangu inaita, nikapokea nijue nani anapiga. Da, kumbe mamangu anapiga, ikabidi nipokee bila hata kuuliza. Mwanangu uko wapi? Fanya haraka uje huku nyumbani, hali ya mkeo ipo hoi taabani, yani ukizubaa tutamkosa jamani. Ikabidi nitoke mbio kifua wazi, nkafika paka home kapata mlango upo wazi, nikaingia ndani bila hata mikujali. Huwezi kuamini nilichokikuta ndani, ikabidi niulize, mama, ni kipi kimetokea? Maana mke wangu nimemwacha akiwa anaongea. Mwanangu, huso muda kuzozana, hebu fanya haraka nenda ukatafute msaada. Ikabidi mi nitoke mbio mbio kwa majirani, nikapita nikakuta mlango wa jirani upo wazi, nikaingia ndani bila hata mikujali. Huwezi kuamini nilichokikuta ndani. Nilitolewa nje na teke moja jamani, wakanipiga sana, wakataka nichoma tairi. Kajaribu kujitetea lakini imeshindikana kwa sababu alikuwa chini alafu amenipiga sana. Ikabidi mi nisali sala zangu za mwisho, maana leo nahisi ndo siku yangu ya kifo. Mwanangu kimbia, watakuua. Mmoja akashika chupa kichwani akanipasua.
Najua ukuwepo, malaika wako walikuwepo. Mi nimeng'ang'ana niwezavyo, ila nimejua labda. Najua ukuwepo, malaika wako walikuwepo. Mi nimeng'ang'ana niwezavyo, ila nimejua labda.
Sleepless Beats.
Nilipokuwa chini wakati nimezimia, nikahisi leo kabisa ndo mwisho wangu wa dunia. Nikasikia sauti mke wangu akiwa ananiambia, mme wangu bye bye, mimi ninakukimbia. Nikashtuka nikakumbuka nina mgonjwa, nikatoka mbio nikakosa na boda boda, huku mwili umechoka umetapaka vidonda, kila nikikimbia damu kichwani zatoka. Nilifika nyumbani nikafunga na breki kali, kumejaa watu kote nje mpaka ndani. Mmoja kanizuia kutaka niingie ndani, waling'ang'ana sana kunipeleka hospitali. Kumbe mke wangu ameshafariki na watu wamekuja kwa sababu ya mazishi. Nimepoteza mi tumaini la kuishi, ni bora nijiue nkufate huko tuishi.
Najua ukuwepo, malaika wako walikuwepo. Mi nimeng'ang'ana niwezavyo, ila nimejua labda. Najua ukuwepo, malaika wako walikuwepo. Mi nimeng'ang'ana niwezavyo, ila nimejua